And gentlemen, wakati mwingine life is so hard for you. Sometimes you find things are not going in the way you want, but the other people outside there wako na kila kitu. Now there's this story of Millicent Omanga and his son by the name Way. Way was turning 20 years old, and what her mother did, Millicent Omanga did to her son Way, alimpatia Mercedes Benz during his birthday. Kwa hivyo wakati una struggle sana in your life, maybe sometimes you are looking for money to get a vehicle, a car or a good house. Some people that are being born with money, they find that money is there, wealth is there, now they enjoy life. Then kuna sisi ambao ni sisi na ulimwengu, sisi ndio tunapigana. Then yesterday Millicent Omanga surprised her son Way with a brand new Mercedes Benz as he was turning 20 years old. Now Way is a son to Millicent Omanga, and yesterday was celebrating his birthday because he was turning 20 years old. But now her mother alimpatia gari shangingi, tunasema ya kwamba shangingi, a brand new Mercedes Benz as a surprise during his birthday as he was turning 20 years old. Sasa that's how life it is, but for you una gari, hauna chochote, hata mimi sina chochote, ndio maana napambana. Usichoke, usichoke kuamini ya kwamba ipo siku. Kaza roho, Mungu akujalie uwe na kitu ambacho na wewe unafurahi kwenye hii maisha, uwe na gari, uwe na nyumba nzuri, uwe na mke mzuri ama uwe na mume mzuri, ndio na wewe uenjoy kwenye hii maisha. Hilo ndio ombi langu ambalo nakuombea sana, na inshallah wacha mapenzi ya Mwenyezi Mungu yatimie, ili na sisi atufungulie njia tuweze kuenjoy maisha na pia tufurahi. Si kila wakati ni changamoto na shida. Naitwa Maskini Msomi, nimesoma sana, lakini ubaya ni kwamba kazi ni baraa. Ndio maana nikajiunga katika hii kazi, nione ya kwamba nitakuwa somewhere. Please subscribe and share. God bless you.